Tumeona kwamba Diamond Platnumz kitendo cha kuposti Zuchu katika peji yake sio jambo dogo, na wewe ni moja kati ya watu ambao wanalikubali ile jambo na ukasema Zuchu lazima tushuhudie kwamba wewe unaolewa.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho nakiona special kwa Zuchu kuliko wanawake wengine ambao washindana na Diamond Platnumz?
Yes. Zuchu ni mzuri, ana kipaji na sasa hivi Zuchu ana hela, kwa hiyo Diamond anaoa mwanamke ambaye ana kipato pia. So that is very nice. Wanataka Diamond awe maskini wa nini? Sawa. So it's okay kwa Diamond kumuoa Zuchu. Zuchu ni msichana mzuri, kimodo nini.
Okay.
Na sasa hivi mashallah kitrako kinaongezeka kidogo, kishundu fulani hivi cha amazing. So it's okay. Mimi sioni kama kuna ubaya wowote. Yeah.
Okay, Baba Levo, mimi nimeona interview ambayo alifanya Karima Story, akaulizwa kuhusiana na ndege ambayo Diamond amesema inakuja.
Yeah. Yeah.
Kylie akasema hivi, bwana, hakuna ndege, hakuna chochote.
Karima Story kuanzia kuna muda mrefu umepita, ameanza kuwa mwehu nadhani this time around. Nimemuona mimi. Ameanza kuwa mwehu kwa sababu ndege si tumelipa na risiti tunazo na kila kitu. Ndege sio bajaji unanunua inaletwa. Ndege ina vibali, ndege inahitaji mifumo ya kiserikali na vitu kama hivyo. So Diamond anamalizia mifumo, ndege itatua, kila kitu tulichokisema kitatua hapa Tanzania kwa sababu tumeshatoa fedha.
Sawa.
Sio maneno matupu, hela zimeshatolewa. Kwa mtu yoyote anayeongea kuhusu hivyo ni mtu amechanganyikiwa.
Amechanganyikiwa.
Huyu
Kwa tunamwambiaje Kari?
Karima Story, naomba wehu wako usiulete WCB. Baki nao huko huko kwa wehu wenzako, mwehu mkubwa wewe.
Abaki nao?
Huko huko kwa wehu wenzake.
Sio WCB.
Sio WCB.
Ukimaanisha wapi huko?
Huko huko kwa Mahanango wenzake, kwa Kirandage.
Sawa Baba Levo, mimi natamani kufahamu.
Una mdomo sana dada.
Mimi natamani kufahamu hili hapa. Ulisema wakati unaenda Qatar ulitaka uombe uchawa kwa nasema mfalme wa kule.
Yeah. Yeah.
Umefikia wapi?
Mimi niseme wazi kwamba kwa mfalme nina uhakika 100% kwamba mfalme ameona wazi kwamba naweza kuiadvertise Dubai.
Yes.
So naamini nitapata nafasi na soon mtaona vitu tofauti kabisa.
Okay.
Yes, so it's okay for me. Yeah.
Hili la mwisho, Zuchu tunaona alikuwa Marekani, show yake ya kwanza, maneno ya mitandaoni wanasema kuwa amekula za kichwa, akalia na kulia, wakasema utamkingia kifua kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Kwa show ya Zuchu kutokupata watu wengi, komenti yako, kwa sababu tuliona kipindi ambacho
Simple and clear. Show za Marekani ni ngumu. Zuchu amefanya show ya kwanza, haikuwa kama vile ambavyo yeye alikuwa anatarajia. Au sio bana, alitarajia kupata watu zaidi ya 1500, akapata watu 400, 300. It's okay, kapata riziki yake, it's okay. Na ndio maana nimeona ukilia ni utoto. Acha kulia Zuchu, tulia, kazi zinaendelea. Zuchu kachukua tuzo Afrima, msanii bora wa kike East Africa. Yupo wapi msanii mwingine bora wa kike? So it's okay. Mambo huwa yanatokea. Sisi wenyewe kuna show tunapiga, mvua zinanyesha, watu hamna. It's okay.
okay, nilitegemea maneno haya ya kumuencourage Zuchu basi yangetokea pia kwenye kumuencourage labda Harmonize kwa kipindi kile ambacho alikuwa ajazi show.
Yeah.
Hauoni kuwa hii inadidimiza muziki wa kibongo pale ambapo
Harmonize hakukubali kama hajajaza. Hiyo ndio kosa. Angesema sikujaza, tungemwambia Harmonize hiyo ni mambo ya kawaida. Lakini ukisema umejaza na hujajaza, tunaanza kubishana sasa. So umeona Zuchu amelia. Ina maana hakujaza kalia. Yeye Harmonize uliona kuna sehemu yoyote amelia? Hakulia. Ni mtu ni mgumu, ni mtu mgumu katika mazingira hayo haliagi. Sasa kama ulii tutabishana, unasema umejaza, umejaza wapi? Saa ngapi? Ulikuwa na nani? Watu walikuwa wangapi? Kiingilio kilikuwa shilingi ngapi? That enough. Yes.
Sawa Baba Levo, mimi natamani utoe ushauri wako kwa Harmonize sasa hivi kuhusiana na swala lake yeye na Anjella. Tumeona Anjella juzi tu katoka BASATA kwa ajili ya kulilia kupata haki zake kwa ajili ya kumiliki mitandao yake ya kijamii.
Anatakiwa kujua Anjella kwamba kupata hela kwa Harmonize ni ngumu kwa sasa hivi, hali ya uchumi ni ngumu. Kwa hiyo yeye angekuja, mimi nimeshampa nafasi, nishaongea na Diamond sana. Nimeongea na Diamond aone namna ya kuweza kumsaidia Anjella. Anjella hakuwahi kumtukana Diamond. Anjella hakuwahi kumsema maneno mabaya Diamond. Anjella ameishi kwa kudra za Mwenyezi Mungu, na mimi nawaambieni, mimi naahidi hapa kwenye kamera, nawaambieni ninavyomjua Diamond lazima atamsaidia Anjella. Lazima. Lazima. Na leo kwenye show hii ya Mbosso ndamsisitiza Diamond amsaidie Anjella, amtoe kwenye mazingira magumu, Anjella apate riziki aendelee. Labda kama Anjella mwenyewe hajaamua. Sababu nilimDM Anjella nikamwambia nikupe endorsement kwa sababu wale Magic Builders walikuwa wanataka kumpa endorsement ya Anjella. Mbona bana? Nikamuuliza mimi, na mimi ndo ambaye ni ambassador wao mkuu. Nikamuuliza hakujibu Anjella.
Wanasema account iko chini ya management, bado hawajakabidhiwa.
Basi itakuwa wamesoma wao kina Harmonize hawakunijibu. Wamefuta message. Kwa Nafasi hii naomba nikuambie Anjella, unayo nafasi ya kuwa ambassador wa kampuni inaitwa Magic.
Natoa na natoa.
Kamba maliza uende, nimefika. Pumbavu.
Lukamba, Baba Levo, sogea tu hapa, sogea hapa.
Ah, basi zake kaeka zake.
Sogea tu hapa.
Sitaki.
Sitaki kaeka zake.
Sogea tu Baba Levo.
Sitaki kaeka zake.
Baba Levo, sogea.
Baba vipi Lukamba?
Kama kawa.
Kwamba Baba Levo huyu ni nani sasa?
Huyu anaitwa Asma Jamila. Wewe Asma njoo.
Asma, sogea hapa, Asma, rudi hapa Asma.
Huyu anaitwa
Shemeji yetu huyo.
Ni nani yako?
mke wangu.
Ni mkeo?
Jamani, mimi najisepa kwanza.
Kwa yule ambaye ulimzalisha umeachana naye mzima mazima.
Shene.
Una wewe maswali siyataki.
Lukamba, rudi hapa.
Hayanihusu.
Haya yakuhusu.
Hayanihusu. Okay, all in all, that is not a big deal. Tumekuja hapa kwa ajili ya kupari issue ya Mbosso Khan na vitu kama hivyo. So I'm so happy. Tumekuja kusupport na nina furaha kubwa kwamba najua Khan EP ni EP kali kuliko EP zozote zilizotoka this time around. So I'm so happy for that.
Sawa. Natoka Lukamba hapa na umesema hutaki kusikiliza matatizo yake. I think kitu kama hicho.
Yeah.
Lukamba, juzi kuna video ambayo imeonekana yuko karibu na Shumimi. Watu wakasema Lukamba na Shu wamerudiana bwana.
Yeah. Yeah, sasa hiyo ina ubaya gani? Mbona mnauliza vitu ambavyo havina ubaya?
Ni nani yako?
Mke wangu.
Ni mkeo?
Jamani, mimi najisepa kwanza.
Kwa yule ambaye ulimzalisha umeachana naye mzima mazima.
Shene.
Una wewe maswali siyataki.
Lukamba, rudi hapa.
Hayanihusu.
Haya yakuhusu.
Hayanihusu. Okay, all in all, that is not a big deal. Tumekuja hapa kwa ajili ya kupari issue ya Mbosso Khan na vitu kama hivyo. So I'm so happy. Tumekuja kusupport na nina furaha kubwa kwamba najua Khan EP ni EP kali kuliko EP zozote zilizotoka this time around. So I'm so happy for that.
Sawa. Natoka Lukamba hapa na umesema hutaki kusikiliza matatizo yake. I think kitu kama hicho.
Yeah.
Lukamba, juzi kuna video ambayo imeonekana yuko karibu na Shumimi. Watu wakasema Lukamba na Shu wamerudiana bwana.
Yeah. Yeah, sasa hiyo ina ubaya gani? Mbona mnauliza vitu ambavyo havina ubaya wowote?
Okay.
Kwa mfano Lukamba na Shumimi wakiwa wamerudiana, hiyo ina ubaya gani?
Haina ubaya.
So it is not big deal. So cha msingi jamani, tusio tunaombeana mabaya. Kama watu wamerudiana it's okay, wamerudisha familia, mambo yameenda, it's okay.
Okay, okay, sawa, tuongee mambo mazuri.
So it's not a big deal.
Ni mara ya kwanza naweza nikasema kuona Baba Levo akiongozana na mtu kwa pembeni yake.
Yeah.
Ungetutambulisha kidogo.
Leo nimekuja nimeongozana na Asma Jamida. Kiuhalisia nisitaki kupepesa maneno. Nampenda sana Asma. So that enough.
Asma njoo.
Ah, siwezi mambo kisi ya nini? Huyu ni mweu huyu. Njoo hapa basi, mbona unaogopa?
Usikae pembeni, usiogope, usiogope.
Siwezi kumkisi mbele yenu, na mkisi chumbani.
Okay, ni official Asma ni mtu wako.
Imeisha hiyo. Haya, swali lingine.
Sasa Baba Levo, tumeona kwamba Diamond Platnumz kitendo cha kuposti Zuchu katika peji yake sio jambo dogo, na wewe ni moja kati ya watu ambao wanalikubali ile jambo na ukasema Zuchu lazima tushuhudie kwamba wewe unaolewa.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho nakiona special kwa Zuchu kuliko wanawake wengine ambao washiriki na Diamond Platnumz?
Yes. Zuchu ni mzuri, ana kipaji na sasa hivi Zuchu ana hela, kwa hiyo Diamond anaoa mwanamke ambaye ana kipato pia. So that is very nice.